Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mnamtambua Mheshimiwa Ayub Savula kama naibu wa kiongozi wa chama ama kinara wa chama?
Ayubu Savula, Captain Mohamed Yari na Mheshimiwa Tandaza Kasim ni naibu wa viongozi wa chama cha ANC. Jambo la kushangaza ni kwamba wakati ambapo Bwana Osotsi ameyataja hayo mambo, tumeenda kwenye ofisi za usajili wa vyama na tumepata kwamba majina yao yameondolewa kutoka kwa hizo orodha. Hatujui sisi ni nani aliyeviondoa, na hata tumepata majina mengine tu ya watu ambao ni wanachama wa ANC yameondolewa kupitia mlango wa nyuma. Wakati mmoja hata jina langu wameliondoa, wameniweka katika chama kingine. Hata siku chache ambazo zimepita tumeona kuwa wamechapisha vitu kwenye mtandao wa internet, Wikipedia, wamejiweka hapo, Osotsi amejitangaza hapo kupitia kwa hivyo vitu vya kimtandao, hata kuwa yeye ndiye katibu mkuu, na ameweka hapo bwana mwingine ambaye hata si mwanachama wa ANC kwamba yeye ndiye mwenyekiti wa chama. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunachunguza tuweze kujua Ayub Savula aliweza kuondolewa vipi kutoka kwa orodha ya viongozi wa chama cha ANC, na bila shaka wale ambao wamekuwa wakipiga kelele kuwa yeye sio naibu wa kiongozi wa chama cha ANC lazima wawe wanajua hayo yalitendeka namna gani.
Kumekuwa na kidogo na kiwewe katika wanachama wa ANC, na nisiseme wanasiasa wa ngazi ya juu, lakini wale wa mashinani wanaposikia kwenye korido hapa kule za kisiasa kwamba kuna njama pengine ya kumngoa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kutoka kwenye chama, pengine tu wewe kama katibu mkuu wa chama ningependa uhakikishie wana ANC, je, hii nyumba ya ANC iko salama?
ANC tuko imara kabisa. Wameweza kutumia mbinu nyingi sana kutupiga vita. Hivi ambavyo mnaona vikitendeka katika Ford Kenya, sisi walianza kutupiga hivyo vita katika mwaka wa 2018, punde tu nilipoidhinishwa kama katibu mkuu wa chama, tukawa tunapelekwa mahakamani kule Kakamega kwenye County Assembly. Wametupiga vita, wametupiga vita vingi sana, lakini sisi tupo imara, hatutingisiki hata kidogo. Hata hivi ambavyo wanasema kwamba uchaguzi, mambo ya uchaguzi yanaendelea, tumeshafanya mipango ya uongozi na uchaguzi mashinani katika matawi yasiyopungua 28, na hatuelewi kuwa hawa wanaopiga makelele walikuwa wapi. Kitu ambacho kimebaki ni kuweza kuidhinisha viongozi katika ngazi za kitaifa katika mipango ambayo imeshawekwa na ambayo hamna haja ya kuzungumza na watu ambao hata si wanachama wa chama kama Godfrey Osotsi.